Hali gani mpenzi mtazamaji wa VOP TV, kuna msemo ambao unasema ukistaajabu ya Musa utayapata ya Firauna. Leo tupo maeneo ya Chukwani ambapo wafanyakazi wa bodaboda pamoja na bajaji wamepaza sauti zao, wamepaza malalamiko yao kutokana na mtu ambaye mpaka sasa hajulikani amekwenda wapi. Leo ni siku ya sita, hawajui ambapo yupo, na mtu huyo alikuwa akichezesha upatu ambapo mpaka leo hajulikani yupo wapi, hatujui amepata matatizo, hatujui yupo hai, lakini twende kawasikia wafanyakazi hawa wakipaza sauti zao. Usiondoke, mimi jina langu ni Musa Amadi wa VOP TV.
Kwa majina anaitwa Abdullahi Hemedi Mdoe. Ni mwana chama katika watu ambao wako hapa au mwana kikundi katika kikundi ambacho tuko nacho hapa cha bodaboda stendi. Mimi mpaka sasa hivi siwezi kusema kwamba amevunja uaminifu kwa sababu kiukweli hatujui sehemu ambayo alipo au vipi bwana. Tungekuwa tumejua kama kuna sehemu ambayo yupo labda kakimbilia huko au kuna mazingira anaishi na yani hivyo. Yani swala mpaka sasa hivi hatujui mwenzetu yuko wapi au vipi bwana. Kwa hiyo mimi kwanza sikimbilii kwenye mazingira labda kwamba akakimbia au vipi. Kwanza tujue sehemu ambayo yupo, alafu tukishajua sehemu ambayo yupo ndo tunaweza kusema labda akakimbia, kwa sababu mimi ni mmoja katika watu ambao wamebahatika kufika mpaka nyumbani kwake. Watu wengi walikuwa wanazungumza kila mmoja lake, lakini nilipofika nyumbani kwake mimi nikaikuta hali halisi ambayo yuko kule, au vipi bwana? Kwa hiyo kwa hali halisi niliyokuta mimi kwenye familia yake, siwezi kusema huyu bwana tumelimwamini afu akakimbia, umeona? Kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Ushanielewa? Mimi sisemi kama amekimbia kwa sababu hii sio kuondoka, anaondokaga, lakini taarifa anaacha, bwana mimi naondoka, ushaelewa? Bwana upatu au mchezo utakuwa unaendelea hivi na hivi na hivi na hivi, ushanielewa bwana? Lakini haikuwa ni kawaida yake au kwamba kuna mtu alishawahi kulalamika kama kadhulumiwa na huyu bwana katika swala la upatu, ushaelewa bwana? Hakuna malalamiko, na mimi ni mtu ambaye nimecheza mara nyingi sana, ushanielewa vizuri. Hatua zipo nyingi ambazo tumechukua. Kwanza tumeenda kituoni, tumeandikisha taarifa pale, yani familia ndio ilienda pale ikaandikisha taarifa. Baada ya kuandikisha taarifa nafikiri kutoka pale kituoni tukaambiwa tunaweza kwenda kwenye sehemu baadhi, yani kama vituo vya polisi, hospitalini labda kumtafuta, lakini ni swala ambalo tumefanya, ila hatujafanikiwa kwa kupata yani document yoyote, labda yani hakuna mtu kama yeye ambaye tumembahatisha au kumuona maeneo kama haya.
Mimi nasikitika tu kwamba mwenyekiti wa kijiwe hiki alikuwa mwenyekiti kipindi cha nyuma, hali kadhalika tulikuwa tukicheza upatu naye, lakini sasa amepotea kwa mazingira ya kutatanisha, kwa mpaka sasa hivi hatujui alipo. Lakini kwenye swala la kusema labda kwamba katoroka labda na pesa, kwa kweli hilo hatuna uhakika nalo. Toka aondoke mpaka sasa inaweza ikafika siku 6, maana aliondoka tarehe 27 asubuhi majira kama ya saa 4 au saa 5. Kwa mpaka sasa hivi hatuna taarifa naye. Kuhusiana na hilo kweli, kulingana na tafaruki ambayo imetokea, watu ndo wamejitokeza kusema kwamba baadhi wakusanye kusanye zile pesa ambazo zilibakia, maana waliwabakia watu 9 ili wapate kupewa haki yao, tuangalie ustaarabu mwingine. Kwa kweli mfumo wa kuweka benki ulikuwa haupo, isipokuwa tu tulikuwa tunamwamini kwa sababu zile pesa zilikuwa zikichangishwa, mtu siku hiyo hiyo anapewa, hata kama italala, lakini asubuhi atapewa pesa zake. Kwa hiyo ilikuwa haina haja ya kupelekwa benki.
Ni mzaliwa wa Tanga, lakini sisi bwana hapa tupo kwenye alama ya mshangao, na alama ya mshangao hii hainihusu mimi, inahusu watu wote wa hapa, na sio wa hapa tu, mpaka familia inawahusu, kwa sababu mtu ametoweka kwenye mazingira ya kutatanisha, na mazingira hayo kutatanisha, yani kwamba imetokea tu hatumuoni, hajamuaga mke wake, hajaaga familia yake, umeona, hajatuaga sisi wenyewe hapa kijiweni kwetu, ikiwa ni mwenyekiti wetu, na mimi hapa nilikuwa kama mwenyekiti msaidizi. Kwa hiyo cha msingi tunachoomba hii media ambayo kwa tunaongea nayo kwa sasa hivi itusaidie hili swala, ikiwezekana kwamba tujue kwamba je, amefariki? Je, yuko hai? Je, amefungiwa sehemu? Yani vitu hivi tunahitaji msaada, kwa sababu hapa kijiweni sote Hatuna, yani tuko tu maamuma tu, yani hatuelewi mbele wala nyuma. Kwa mimi sina 100%, yani sina imani hiyo 100% kwamba amekimbia sijui na pesa. Mimi sina imani hiyo, kwa sababu kuna vigezo vingine ukiviangalia, kwa mimi ninavyoona mimi sioni kwamba, kwa sababu kama ni upatu au mchezo ulifikia tamati, nahisi walibaki watu 9 katika watu 200 na something. Umeona bwana? Sasa kama ingekuwa kakimbia na hiyo mizigo ya pesa, ina maana kwa nini amebakisha watu 9? Kwa nini hakuchukua watu wengi zaidi? Sasa mimi sina imani hiyo, ila ya Mungu ni mengi. Yule binadamu huwezi jua, kwa sababu anatembea na mizigo mingi ya pesa, au vipi? Maana hiyo inaweza kuwa watu wamemlia timing, wamempiga kibi. Umeona bwana? Kila mtu na imani yake. Kwa hiyo vyote vinaweza vikatokea. Sasa sisi tupo kwenye mshangao, hatujui. Kwa kweli mimi ninavyomuona mimi nimeishi naye takribani nafika hata miaka 10 na kitu hivi. Sijamuona na tabia za ajabu na wala sijawahi kusikia, na ndio maana tumemwamini kiasi kikubwa sana, na tulimpa mwenyekiti hapa mpaka amestaafu mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe ameomba kustaafu.
Kwa majina naitwa Kombo Yusuf Nasor, ni mwenyekiti wa kijiji cha Chukwani. Taarifa hii kiukweli nilivyoipata mimi, nilipigiwa simu na dereva wa bajaji ambaye ni bajaji wa airport, anaitwa kwa maarufu sisi tunamuita Sister P. Ndio kwa mara ya kwanza ananipa taarifa kwamba bwana, kuna taarifa ya mwenyekiti unaisikia? Nikamwambia sijaisikia. Akaniambia taarifa iliyokuwepo ni kwamba mwenyekiti wako nani Tito kwa siku ya pili haonekani. Nikamuuliza haonekani kivipi? Nikaambiwa kapotea. Lakini sasa upotevu wake ukoje? Nikasipata taarifa, lakini nikajaribu kuhoji watu. Sasa baada ya kuhoji watu, nikaambiwa kwamba yeye mwenyewe binafsi alimpa mtu funguo ya pikipiki ya bajaji yake, umeona, na huyo mtu ndiye ambaye kampakia kaenda naye mpaka mjini kwa madhumuni kwamba anapeleka pesa za upatu mjini. Baada ya kufika mjini, kwa bahati mbaya yule alimpeleka na bodaboda akamwambia, akapigiwa simu kwamba akapokee mzigo bandarini. Kwa hiyo akamwambia, bwana, mimi nakwenda bandarini kuchukua mzigo, baada ya kuchukua mzigo mimi nitakupitia hapa, sawa. Kwa hiyo yule mtu akaenda bandarini, kufika bandarini akachukua mzigo, alivyorudi akampigia simu, nimesharudi. Kwa maelezo niliyoyasikia mimi kwa mwenyewe ambaye mhusika, akamwambia kwamba wewe tangulia, mimi sijesha mambo yangu, nikimaliza nitarudi, sawa. Yule bwana mkubwa akarudi, kufika njiani akampigia simu tena, nenda mpaka kwangu, kamwambia shemeji yako kuna pesa kiasi fulani, kiasi kadhaa, mwambie akupe ukipeleke Kiembe Samaki. Umeona, yeye mwenyewe anawasiliana na huyo alimpeleka na bodaboda. Kwa hiyo kuanzia hapo ikawa hapatikani, lakini taarifa niliyoipata kwamba mpaka saa 11 anawasiliana na mkewe, kwa taarifa niliyoipata ya mwisho. Kwa hiyo kuanzia hapo tena baada ya saa 11 simu zake yeye mwenyewe ikawa tena hakuna kinachopatikana, haipatikani simu wala hapatikani yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu wanafanya jitihada za kumtafuta, mara amekwenda huku, mara amekwenda kule, lakini hakuna jibu maalum ambalo lipo mpaka sasa hivi. Lakini kiukweli dereva mwenzetu au tuseme ni mfanyakazi mwenzetu, leo takriban ni siku ya 5 au ya 6, sawa, hatujui uko wapi na wala hatuna taarifa yoyote.
Pole. Ni mkazi wa wapi?
Wa Mara. Mume wangu aliondoka asubuhi akaniambia anaenda kazini. Kufika muda wa saa 4 nikaongea naye, akaniambia kuna pesa, kuna mtu alikuwa napeleka kikundini. Akaniambia chukua pesa pale peleke kikundini, nikamwambia sawa. Nikachukua pesa. Ilipofika muda wa saa 4 tena na nusu akanipigia simu akaniambia, mke wangu nitachelewa, naenda wapi? Naenda kikao.
Kwa hiyo nitachelewa kidogo, kama pesa imebakia pale ambayo inatosha, chukua ukanunue mboga. Nikanunua, chukua pesa nikanunua mboga. Basi kaenda ikaenda, nikapika, nikampigia simu, nikamwambia mume wangu uko wapi uje ule chakula tayari, umeondoka asubuhi hujanywa chai. Akaniambia mimi bado nipo kikaoni, ila sitochelewa sana kuja, nyie kuleni mniachie. Sawa. Kuanzia hapo sikuwasiliana naye tena mpaka muda huu. Kila saa mimi napiga simu zake hazipatikani. Sijajua mahali alipoelekea. Ndugu wote niliwapigia siku hiyo hiyo, wakawa wananisaidia kumtafuta mpaka muda kama huu, hawajanipa taarifa. Fanya kitu kama hicho hata siku moja.
Imekuwa ya kwanza.
Ndio ya kwanza.
Na ulishai kutoa taarifa labda kwenye labda polisi, kwa sheha?
Shehe anazo taarifa na huko kote wana taarifa.
Mume alikuwa anaitwa nani?
Tito Jackson Owino.
Una wito gani labda kwa serikali kuhusiana na ili kazi ya, yani kuhusiana na hii kazi ambayo imekukuta?
Nilikuwa nataka tu mume wangu apatikane, nijue mahali alipo basi. Hajaniachia chochote.
Na hapo ndani unaishi na nani?
Naishi na wanangu. Kaondoka Jumatano na leo ni siku ya sita.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.